Haleluya. Kitabu cha Luka sura ile ya 5. Kitabu cha Luka sura ile ya 5. Tasoma mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Lakini kabla sijasoma niombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu tena. Wewe ni baba yetu na sisi tu watoto wako Mfalme. Ninakusihi Roho Mtakatifu uliyekuwepo katikati yetu ukaseme nasi, ukajifunue kwetu e Bwana kupitia neno lako la uzima. Gusa mioyo yetu e Bwana, ukituponya na kutuokoa na kutupa uzima. Asante uliye mwaminifu, nami nikatumike mbele za uso wako kama chombo chako tu kwa utukufu wako mwenyewe. Naweka yote mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sura ya 5 kitabu cha Luka kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, ikawa makutano alipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Somo letu leo, kuwa chombo cha Mungu. Kuwa chombo cha Mungu au kufanyika chombo cha Mungu. Bwana asifiwe. Natamani nifundishe taratibu kabisa unielewe kadiri Roho Mtakatifu atakavyotusaidia. Katika kitabu cha Yohana pia sura ya 9 na mstari wa 4, aliyefika anaweza akasoma. Yohana 9 mstari ule wa 4.
Yohana 9 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Leo nataka tukumbushe juu ya kutumika au kufanyika kuwa chombo cha Mungu. Mungu amekuokoa kwa kusudi la utumishi pia, sio tu uende mbinguni, lakini pia ufanyike kuwa chombo cha Mungu katika nyumba yake, uweze kumtumikia Mungu. Na chombo kinachotumika mbele za Mungu ndicho chombo chenye heshima. Bwana asifiwe. Kinakuwa na thamani chombo kinapotumika nyumbani mwa Bwana. Na ni muhimu sana kila aliyeokoka atumike nyumbani mwa Mungu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu. Umefanyika kuwa chombo cha Mungu baada ya kukuokoa. Na Mungu anategemea kutoka kwako kupokea kitu, maana amekufanya kuwa mwana wake au chombo chake au mtumishi wake nyumbani mwa Mungu. Usiseme mimi sijui. Hapana. Anayewezesha ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hakuna asiyejua au hakuna chuo cha kukufundisha. Kama tunaenda chuoni kufundishwa juu ya kumtumikia Mungu, ni namna tu ya kuboresha utumishi wetu ukae vizuri. Lakini Bwana anakuwa tayari, kila mmoja amemtengeneza kuwa chombo cha Mungu. Kitabu cha Luka sura ile ya 13, soma mstari wa 6 mpaka wa 9. Kwa nini tumtumikie Mungu?
Neno la Mungu linasema, akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka 5 hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uuache mwaka huu nao hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate.
Bwana asifiwe. Maneno haya aliyasema Bwana Yesu mwenyewe akielezea juu ya mtini ambao ulipandwa shambani na kutegemea kupata tini wakati wa tini. Lakini katika kipindi cha miaka 3 baada ule mti kuonekana tayari umekaa vizuri, umestawi, umepaliliwa, lakini hauna matunda. Mwaka wa kwanza wakasema tusubiri mwaka ujao. Mwaka ujao haukuwa na matunda tena. Mwaka wa tatu ndipo Bwana mwenye shamba akasema, huu mti naonekana ni mti, kuna mapapai wanaita mapapai dume, sio? Mara nyingi yale yanakatwa, yanakuwa hayana faida, kwa sababu mpapai utafanya nini? Hata kwenye kivuli haupo. Kwa hiyo akasema na ukate kwa sababu unaharibu na ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtunzaji akaona, hapana baba, naomba tu uache mwaka huu niendelee kuutilia samadi, niweke na maji, niuangalie vizuri na kupruni. Yamkini mwakani unaweza ukawa na matunda, lakini usipozaa ndipo ukate. Bwana asifiwe. Usipozaa ndipo ukate. Sasa Mungu amekuweka nyumbani mwake wewe na mimi ili tumzalie matunda. Haleluya. Ili tumzalie matunda. Kwa hiyo imetupasa kufanya kazi ya Mungu. Biblia inasema tungali mchana. Siku hizi Wakristo wengi swala la kumtumikia Mungu ni kama linaondoka katika maisha yao. Na usipomtumikia Mungu unadumaa. Haleluya. Haukui kiroho. Unakuwa mtu uliyedumaa, hauongezeki. Na usipoongezeka utakuwa mtu wa kunywa kunywa uji. Na hatari yake ni kwamba ni rahisi sana kutupwa tupwa na elimu mbalimbali tunazozipokea nje. Bwana Yesu asifiwe. Kukua kiroho haimaanishi ukae miaka, unaweza kuwa miaka mingi upo kanisani lakini bado kuwa mchanga katika maisha yako. Unapomtumikia Mungu una sasa na mtoto unapomtuma kazi nyumbani, akianza misuli yake inazidi kukomaa, anaelewa kitu cha kufanya, anajua kupiga deki, anajua jikoni, anajua kila kitu. Unaonaje mtoto ambaye hashughuliki na kitu chochote nyumbani? Unategemea nini anavyozidi kukua huyu mtoto? Atategemewa? Hapana, huwezi kumtegemea. Hata ye mwenyewe hawezi kujitegemea. Hata nguo zake hataweza kujifulia. Atashindwa hata kujilisha. Atakuwa mtoto kweli hata kama ni mkubwa. Hawezi kufanya kitu chochote maishani mwake. Na ukimlea mtoto katika jinsi hii unamharibu au unamuua au unamharibia maisha yake, kwa sababu hawezi kufanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo akitokea mtu ambaye atamfanyia jambo lolote, atakubali tu kwa sababu hawezi kufanya chochote. Bwana asifiwe. Sisi pia tunapaswa kumtumikia Mungu katika nyumba ya Mungu.
Haupasi kuwa mtoto usiyetumika. Mwambie jirani yako, anza kumtumikia Mungu. Utakuwa mtoto nyumbani mwa Mungu uliyedumaa. Mtoto aliyedumaa mnaweza kumuelewa? Hakuna mtu anapenda mtoto aliyedumaa. Mtoto aliyezaliwa alafu hatambai, lakini anakuwa, wala hasimami, lakini anakuwa. Kila kitu yuko hapo hapo wa kusaidiwa. Mwaka wa 5, wa 6, wa 7. Kinachotokea ni kwamba lazima wazazi wahangaike kumpeleka hospitalini ili akae katika hali ya afya. Kama kuna tatizo wafanyie, kuna tatizo gani? Inawezekana kuna tatizo kwenye ubongo au kuna shida fulani au uti wa mgongo au chochote kile, watasema madaktari, watampima ili akae vizuri. Furaha ya wazazi kumwona mtoto anatambaa, ukifika wakati wa kutambaa, mara anasimama, mara utasikia de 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 de. Unaanza kumsaidia hata wakati mwingine kutembea, si ndio jamani? Na wazazi wanafurahi. Baadaye anaanza kukimbia, alafu unaanza kufukuzana naye nyumbani. Baba na mama wanaanza kufukuzana na katoto kao, wanafurahi. Mwisho anamwambia kaniletee maji, anaenda anachota na maji. Bwana asifiwe. Tunaona vitoto vingine vinaanza kusimama na kuanza kuwasha taa. Alikuwa hawezi kuwasha taa. Mwisho siku nyingine umekaa kwenye kona, hebu washa taa hapo, giza limeingia. Kanafurahi kwenda kuwasha taa. Anaanza kutumika nyumbani pale pale. Vivyo hivyo Mungu anataka na sisi tuanze kumtumikia. Tutumike nyumbani mwa Mungu. Tusiwe watoto ambao hatutumiki. Tunakuwa tumedumaa, hatuongezeki. Sio kusudi la Mungu watu wasiongezeke. Haleluya. Mungu hataki washirika wanaingia na kanisani na kutoka. Anaingia na kutoka, lakini hana kitu. Hana kitu cha mbele za Mungu. Kwa sababu ipo siku kila mtu atatoa hesabu ya maisha yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa nahofia wasije wakafika mbinguni wakasema mchungaji hakutufundisha kukutumikia Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema, Mungu anasema usipofanya atainua mawe. Wangapi wamesoma maandiko haya? Atainua mawe. Sasa sisi tusikubali mawe yachukue nafasi yetu. Haleluya. Usikubali mawe yachukue nafasi yako. Usikubali jambo kama hilo litokee. Kwa sababu tunapaswa tumtumikie Mungu wetu. Kitabu cha Luka 12 soma mstari wa 43.
Neno la Mungu linasema, heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo.
Amen. Haya ni maandiko nimesoma. Somo la leo inafanana kidogo na Jumapili iliyopita, lakini inaonekana Mungu kuna kitu anafanya. Haleluya. Nisome kuanzia mstari wa 41. Biblia inasema, Petro akamwambia Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Haleluya. Heri Yesu atakaporudi kulichukua kanisa akukute ukiendelea kumtumikia Mungu tena kwa uaminifu. Bwana asifiwe. Ukiendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu, hicho ndicho Mungu anachotaka. Haleluya. Ukisoma mstari ule wa 35 pale juu, hebu anzia 35 pale juu. Hapo hapo.
Neno la Mungu linasema, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara.
Heri mtumwa yule, heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao.
Amen, natosha. Bwana asifiwe. Hebu tuyafuatilie haya maandiko. Nimesema leo nataka tufundishe taratibu sana. Mstari ule wa 35. Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu zinawaka. Maana hazijazimika. 36. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Neno lile kama Biblia kwako unaweza kuwekea mstari, wamfungulie mara. Manake hawajasinzia. Bwana asifiwe. Wengi wetu hapa huwa tunaendaga kwenye harusi, kwenye nini, na harusi nyingi zinafanyika usiku au send off. Tunaporudi nyumbani watu wamelala saa 6, saa 7 usiku. Tunagonga mlango. Wale tunaowagongea watufungulie, tunawakuta wako macho au wamelala. Kwa hiyo unaweza kukaa dakika 10, 15 mpaka nusu saa unagonga mlango. Lakini hapa Yesu anasema wamfungulie mara, manake wamekaa mlangoni wanamsubiri bwana wao atakaporudi. Akigonga tu ndondo, we unafungua mara moja, harudi mara ya pili. Manake wako tayari, wako kazini, wako katika utumishi, wamefanya kwa uaminifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na huo ndio ambao utumishi ambao sisi Mungu anataka tuwe nao. Saa zote tuwe tayari wakati Bwana wetu atakapokuja. Tuwe tayari. Manake kuwa tayari, tuwepo kazini wakati wote. Anasema atakapokuja zamu ya kwanza atakukuta huko kazini. Atakapokutegea tena aje zamu ya pili akukute huko kazini. Na zamu ya tatu pia. Hata kukuta umelala, hata kukuta umejisahau. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sisi Mungu anataka tumtumikie wakati wote, tuwe na utumishi katika nyumba ya Mungu. Sasa utumishi wa Mungu tutasoma huko mbele ambavyo Mungu ametufanya. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 27. Wakorintho wa kwanza 12:27.
Neno la Mungu linasema, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila mmoja peke yake. Kila kimoja peke yake.
Bwana asifiwe. Kama tungepata nafasi tungesoma kuanzia mstari wa 12 pale juu. Ukipata nafasi ukasome, kwa sababu pia nimewahi kufundisha, siku nyingine unaweza kujifunza vizuri zaidi. Sisi tu mwili mmoja na kila mmoja ni kiungo kwa mwenzake. Amen. Sisi kama kanisa tu mwili mmoja, lakini sisi Mungu ametufanya kuwa viungo kwa ajili ya mwingine. Haleluya. Wewe fulani ni kiungo cha huyo uliyekaa naye karibu au yule aliyekaa upande mwingine. Manake tunategemeana. Tunategemeana. Mungu alichokifanya hakukamilisha vitu vyote ndani ya wewe. Ila Mungu amekugawia kidogo wewe, akampa na mwingine kidogo na mwingine kidogo, ili mkikutana mtengeneze kitu kimoja. Bwana asifiwe. Hakukukamilisha, amekupunguza ili umtegemee mwingine, ili kukamilishwa kwako wewe kukutegemea na mtu mwingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja katika nyumba ya Mungu ni chombo cha Mungu. Wewe ni chombo cha Mungu. Usiseme mimi sijasoma. Usiseme mimi sina hela.
Usiseme mimi ni mfupi, mbona hawa ni warefu. Usiseme mimi ni mwembamba, huyu ni mnene. Usiseme mimi ni mzee, wala usiseme mimi ni mtoto. Hayo yote Mungu hayataki. Timotheo wa pili sura ya pili. Timotheo wa pili sura ya pili, soma kuanzia mstari wa 20 na 21.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Haleluya. Biblia anasema basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu. Mungu ana nyumba kubwa, ni hii. Manake sio tu vitu vya dhahabu vilivyomo. Sasa unaweza ukasema mwenyewe sio wasomi tu waliokuwepo humu, labda sio mwenye uwezo tu waliokuwepo humu, hapana. Lakini ametuweka sisi sote kama tulivyo. Anasema kila aliyekuwepo, kila chombo kilichokuwepo ni cha msingi, ni cha maana. Ndio maana mwingine anasema vingine vina heshima, vingine havina heshima. Nimewahi kutolea mfano sio mara moja. Labda nikupe mfano mwingine, nirudie tena. Wote hapa tuna majumba yetu, tumetoka nyumbani. Haleluya. Wangapi wanafahamu dekio? Anayefahamu dekio, unless kama udeki nyumbani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila mtu anafahamu dekio. Yeye asiyetumia deki anaweza akachukua akaenda akatupa. Lakini anayefahamu deki, anayetumia kila siku asubuhi, anajua mahali pa kuiweka deki lake, dekio lake. Na utakapofika wakati wa kuhitaji deki, mahali maji yamwagike mahali tu pachafuke, lazima atakwenda kutafuta dekio ili apasafishe. Lakini dekio halina heshima. Haleluya. Dekio halina heshima. Sasa anasema ndani ya nyumba kuna vitu vingine vina heshima, vingine havina heshima. Wewe unaheshimu sana ile TV, unaheshimu sana zile kochi, lakini dekio unalidharau. Lakini upo wakati unauhitaji lile dekio ili kupasafisha nyumbani pawe pasafi. Na dekio, TV iko sebuleni, dekio inapita mpaka sebuleni, dekio inafika mpaka chumbani kwa kila mtu, dekio inafika mpaka jikoni, dekio anaingia kila eneo, kila kona anapita yeye. Lakini ukimaliza umelitupia nje kwenye jua, linapigwa na jua huko. Haleluya. Ikifika asubuhi umelitafuta saa yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia anasema nyumbani kuna vingine vina heshima na vingine havina. Lakini vyote Mungu anaviheshimu kwa sababu anajua vinapaswa vitumike. Vinasababisha kazi ikae vizuri. Nyumba ya Mungu ikae vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako usijidharau, kwa sababu Mungu hajakudharau. Kuna watu wanajishusha wenyewe, lakini Mungu hajawashusha. Lakini niwakwambie mimi, ipo siku utajutia muda uliopoteza kutaka kumtumikia Mungu, kwa sababu nafasi hiyo itakuwa haipo. Na tumesoma imetupasa kuifanya kazi ya Mungu maadamu ni mchana, usiku unaingia. Haleluya.
Usiku wako mimi siujui utakuwaje. Inawezekana ukawa mzee unashindwa kukimbia kama ambavyo ungekuwa kijana ungefanya hiki na kile. Sasa hivi una nguvu unashindwa kufanya. Bwana asifiwe. Ndio maana utakuta wengine wakishaumwa anasema Mungu ukiniponya nitakutumikia. Ulipokuwa mzima ndio unakumbuka sasa kwa sababu unaumwa. Unasema Mungu akiniponya nini ningemtumikia mimi? Yaani Mungu niponye nitakutumikia. Sasa hivi uko mzima, mtumikie. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ukianza kumtumikia sasa Mungu atazuia hata hayo magonjwa yasikujie. Kwa sababu ni chombo chake. Haleluya. Anasema mstari ule wa 21, basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, manake ikiwa mtu ameokoka atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Haleluya. Nyumbani mwa Mungu kuna vitu vingi, kuna kinu. Kinu kitumiki kila wakati, sio? Mpaka unapotaka kutwanga tangawizi au kisamvu ndio kinu kinatumika, au tui la karanga. Kuna wakati ambapo kuna mwiko, unafahamu mwiko? Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna nyumba haina mwiko. Na wamama wachukuagi huko sababu ameshapika ugali akautupa huko, hamna. Kwa sababu anajua atauosha vizuri, atauweka kwenye kabati vizuri, anajua atautumia baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sifahamu wewe ni mwiko au wewe ni kinu au wewe ni dekio au wewe ni kochi, lakini ninachofahamu wewe ni chombo cha Bwana. Hicho ndio ninachofahamu, wewe ni chombo cha Bwana na unapaswa ukae nyumbani mwa Mungu kama chombo cha Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako uwe chombo cha Mungu. Hii tabia ya kuingia na kutoka kama vile sio chombo cha Mungu uiache. Haleluya. Bwana asifiwe. Kanisa leo wengi hawatumiki nyumbani mwa Mungu, na kwa sababu hii wanakuwa watoto wa omba omba kama wasiye na baba. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwashughulikia watoto wake nyumbani. Mtoto ambaye hashughuliki nyumbani, Mungu huwa hamshughulikii. Unaweza kufikiri kama hakutaki Mungu, lakini anakupenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Jioni somo hili ni zuri sana. Mwambie jirani yako usikose jioni, ili uelewe kwa nini umtumikie Mungu. Sasa wale wa jioni huwa vitu kama hivyo wavikosi, wanavikosa. Na jioni ndo kuna kuaga na lulu. Wewe waulizaga wanaobaki jioni. Tulisoma katika kitabu cha Ezekiel 22:30. Mungu anasema, nami namtafuta mtu atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu. Mungu anatafuta mtu. Kwa nini anatafuta? Kwa sababu watu hawako tayari kufanyika kuwa vyombo katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika vitu ambavyo hupaswi kufanya ni kutegea kumtumikia Mungu au kutegea kazi ya Mungu. Usitegee.
Usitegee. Ili Mungu akubariki, mtumikie Bwana. Sijaona mtu ambaye anamtumikia Mungu asibarikiwe. Tutaona jioni. Haleluya. Mathayo 9:37.
Mathayo 9:37, neno la Mungu linasema, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache.
Mavuno ni mengi bali watendakazi ni wachache. Tunaandaa mkutano mkubwa wa Injili wiki ijayo. Ni wakati wa mavuno. Lakini Bwana anasema watendakazi ni wachache. Ni wakati ambapo unapaswa kutumika vyema mbele za Mungu. Tena kwa mzigo. Ukimsihi Mungu, nipe neema ya kutumika machoni pako. Nifanyike kuwa chombo kwa ajili yako na kwa utukufu wako mwenyewe. Bwana asifiwe. Unajua kazi ya Mungu si ya mtu. Sio ya mtu fulani yule. Hii kazi si kazi ya mchungaji au ya mzee wa kanisa yule pale. Kazi ya Mungu si kazi ya mtu fulani. Kazi ya Mungu ni ya wote. Ndio maana Mungu aliye tayari huwa anambariki kwa utumishi anaotoa. Haleluya. Tulijifunza wiki iliyopita habari za Nehemia alipoona kuna uhitaji mahali, ukuta umebomolewa, unahitaji kujengwa. Hakuna aliyemwambia nenda ukajenge. Yeye aliona, akaona kuna uhitaji. Umeona nini kimepungua nyumbani mwa Bwana? Umeona nini kimepungua katika kazi ya Mungu? Je, unasubiri uambiwe na wewe ni mtoto wa huyo baba tunatumia? Haleluya. Utakosa baraka. Ona hitaji. Jamani, naona kuna hitaji hapa. Naisikia ndani nifanye jambo fulani. Wanakuambia watu fanya. Nifanyeje? Watakuelekeza tu hapa fanye hivi. Alafu wanakuachia unafanya. Baraka zote zinakuwa za kwako. Haleluya. Ni kweli Nehemia alipofanya kazi ya Mungu alipata upinzani. Hakuna kazi ya Mungu isiyo na upinzani. Ukiifanya kazi ya Mungu utapata tu upinzani. Kama ukupata kwa jirani yako, hata utapata upinzani kwa shetani mwenyewe. Haleluya. Atakupinga mwenyewe shetani. Akiona kila mtu anakutia moyo, kila mtu anakutia moyo, itabidi mwenyewe ashuke shetani. Sijui ashuke, sijui atokee chini, maana sijui anakaaga wapi. Ila anajua yupo. Kama ulikuwa unaimba, ataleta mafua, usiimbe. Koo litaanza kupata shida ili usitumike. Shetani atakupinga ili usifanye. Na wakati mwingine hata ukifanya, ufanye kwa kuchelewa, usifanye kwa wakati. Bwana asifiwe. Kazi yoyote ikifanywa kwa kuchelewa, hata kama umeifanya, unakuwa tena ule muda umepita. Wakati wa uhitaji, wakati sahihi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kumwomba Mungu akupe muda wa kufanya mambo kwa wakati wake. Nikupe mfano, wawepo hapa wanakwaya labda wanataka kwenda kwenye kuhudumu mkutano, labda tufanye kwa maili 2 kule labda. Kwa hiyo wamekaa hapa wanahangaika watafute usafiri wa kwenda huko. Usafiri haupo. Mwisho akahangaika, akachukua kila mtu akachukua bodaboda hapa nini, wakimbia wakaamua kwenda. Wewe hata ukileta Costa baada ya nusu saa lina faida? Limechelewa. Ni kweli umeleta gari nzuri, Costa nzuri mpya, lakini imechelewa. Walishaondoka wanaopaswa kwenda.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa unafanya kitu lakini kwa kuchelewa. Mwambie Mungu, nisichelewe kufanya kazi yako. Nifanye kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu wengi hawafanyi mambo ya Mungu kwa wakati wake. Wanafanya kwa kuchelewa. Sasa pale wanaokuona ni watu unafanya, lakini ukweli hauna. Kile unachokifanya hakina impact, hakina matokeo mazuri chanya. Hakitaonyesha kwa sababu umefanya kwa kuchelewa. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Tambua hila za shetani ni kukuzuia usifanye. Hila za shetani ni kukuzuia usifanye. Sasa zitambue hizo ni hila za shetani. Na shetani hana sura. Shetani hana sura. Kwa hiyo anaweza akavaa sura ya mtu yoyote, akamtumia mtu yoyote ambaye yuko tu, hajielewi vizuri. Anaweza akatumiwa, akakudhoofisha kwa maneno, akakudhoofisha kwa matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama. Haleluya. Bali juu ya falme. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Lakini mstari wa 12 anasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tusipokuwepo rohoni hatuwezi kujua vita tunakutana navyo vinavyotuzuia tusiifanye kazi ya Bwana, tusiifanye kazi ya Mungu isonge mbele. Tunahitaji kuielewa kazi ya Mungu tuifanye, kwa sababu hiyo kazi tukiifanya vema itatupatia sisi ijara. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Itatufanya sisi tuifanye kazi ya Mungu vizuri. Unajua, kama ingekuwa sisi kazi yetu ni kuingia kanisani na kutoka, Mungu asingepima kazi. So unafahamu kila kazi itapimwa, eh? Kitabu cha Wakorintho. Nisome sura ya 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Soma mstari wa 13, lakini anzia mstari wa 12.
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
14.
Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu.
15.
Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, kazi yako itapimwa. Itapimwa kwenye moto. Sasa kama ni dhahabu itaonekana, kama ni manyasi, manyasi kwenye moto anakaa, atateketea. Kazi ya manyasi ni kazi gani? Ni kazi zile zinazofanywa kwa ulegevu. Nifanye nisifanye? Kwanza ya kazi utamnufaisha mchungaji hapa. Utafikiri ndio mwenye kanisa. Kwa kanisa kumbe kuna bwana wa kanisa. Yesu mwenyewe ndiye bwana wa kanisa. Haleluya. Kuna wengine wanadharau kazi ya Mungu, manyasi. Bwana asifiwe. Kuna wengine hawaijali kazi ya Mungu, manyasi. Bwana asifiwe. Wengine hawajitoi, manyasi, yatateketea.
Kwa hiyo manyasi yanawezekana yakawa mengi kweli kanisani, manake tunafanya kwa hasara, hatufanyi kwa faida. Kazi ya Mungu inaleta faida. Kazi ya Mungu inaleta baraka. Kazi ya Mungu inaleta uponyaji kwa maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini usipofanya kwa bidii, kwa umakini, kwa kujali, kwa kujitoa, kazi yako haitakuwa ya dhahabu. Kazi ya dhahabu ni ya namna gani? Ni yule anayejitoa, anayekuwa na bidii, anautoa muda wake, muda ambao angefanya mambo mengine ya kwake, lakini anautoa huo muda kwa ajili ya Mungu. Muda ambao labda angelala, anautoa muda huo kwa ajili ya Mungu. Saa hiyo ambayo angekula mkate wa siagi, anajibana kwa ajili ya kazi ya Mungu, kutafuta uso wa Bwana ili mambo fulani yakae vizuri. Hizo ni dhahabu, hizo ni almasi. Haleluya. Vitu vyake mwenyewe ambavyo angevitumia kwa ajili ya fedha, kwa fedha yake, lakini anavitoa kwa ajili ya Mungu. Hiyo ni dhahabu. Na huo ndio utumishi katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Utasema sina fedha na muda huna, na kuomba umeshindwa katika nyumba ya Bwana, ukasema na leo na mimi najitoa leo, sili wala kunywa, sili chai, sili chakula cha mchana mpaka jioni. Nataka niingie kwenye maombi, niombee mkutano wa Injili, ili mtumishi wa Mungu atakapohubiri ahubiri na moto ukitoka mapepo akimbie. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hilo umeshindwa. Inahitaji shilingi ngapi? Milioni 1. Inahitaji shilingi ngapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa unatengeneza bajeti yako, unaisogeza baadaye kuitumia leo, unatumia kesho. Vita vyetu si juu ya mwili na damu. Unajua shetani yupo lakini hana uwezo, amenyang'anywa mamlaka na Mungu wetu. Ndio maana Biblia inasema ni kama simba angurumaye. Lakini ukweli sio simba, maana hana meno. Bwana asifiwe. Simba ni mwenyewe Yesu. Maandiko anasema simba wa kabila la Yuda. Haleluya. Shetani anajipaka tu kujiita simba. Kwani hujasoma maandiko? Hebu soma Petro wa kwanza 5. Soma mstari wa 8 na wa 9.
Neno la Mungu linasema, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Haleluya. Ni kama simba angurumaye, sio simba akitafuta tafuta mtu ameze. Kwa hiyo anamtafuta mtu ambaye anajitembelea tu, hana malengo mazuri katika maisha yake, anamezwa. Bwana asifiwe. Tunapaswa kumtumikia Mungu kwa moyo. Unajua utumishi kwa Mungu manake unawekeza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe umeweka nini kwa Mungu? Hebu muulize jirani yako, wewe umeweka nini kwa Mungu? Mkazie macho. Onyesha kwamba kabisa huko umekasirika. Kasirikie. Umeweka nini? Kama Mungu atataka umwonyeshe kile ulichokiweka, utakionyesha kitu gani? Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema wengine watapata aibu.
Wengine watapata aibu, lakini wengine watang'aa kwa sababu walimtumikia Mungu, walikubali kuwa vyombo vya Mungu. Haleluya. Unajua huwezi kufanikiwa pasipo utumishi. Huwezi kufanikiwa. Na utumishi wako utakuwa wa muda mfupi. Soma kitabu cha Kutoka 23:25. Kutoka 23:25.
Neno la Mungu linasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Endelea na 26.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Haleluya. Kuna mengine pale chini lakini muone niishie hapo. Anasema nanyi mtamtumikia Mungu naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea magonjwa kati yako. Bwana asifiwe. Vitu vingine vinavyokufuatafuata inawezekana kwa sababu ya kutomtumikia Mungu. Sisemi ndivyo, ila inawezekana kwa sababu ya kutomtumikia Mungu. Huna muda wa kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu unapomtumikia Mungu maana yake unakaribia uwepo wa Mungu. Na unapozidi kukaribia uwepo wa Mungu, kuna vitu ambavyo katika maisha yako havipasi kukaa karibu na Mungu. Kwa hiyo vyenyewe vitadondoka, vyenyewe vitakuachia. Kwa sababu unapozidi kusogelea uwepo wa Mungu, vile vitu vinakushikilia vyenyewe, unaona kana umekazana, vinabidi vikuachie. Kama ni magonjwa yanaacha, hayakushiki tena. Anasema sasa huko anakoelekea sisi hatuwezi kwenda, manake kuna moto. Unapozidi kumkaribia Mungu, kuna magonjwa yanakimbia, yanaondoka. Kuna tabia zinaondoka, zinakataa. Sema huko unakoenda usiende. Mwenye tabia hizi haingii huko. Kwa hiyo utakuta kuna tabia unabadilika ghafla kwa sababu unazidi kumkaribia Mungu unayemtumikia. Haleluya. Alafu sasa unaanza kufungulia milango mingine ya baraka, kwa sababu wanayekwenda kule wanabarikiwa, wanayekwenda kule wanakuwa na furaha, wanaokwenda kule wanakuwa na ulima hali ya uzima na afya, wana kicheko cha furaha. Haleluya. Kwa hiyo vitu vingi vinaanza kukujia, vibaya vinakimbia, vizuri vinakuja. Ndio neno hili linatimia, nanyi mtanitumikia nami nitakibarikia chakula chenu. Haleluya. Atayaondoa na magonjwa, hata kuwepo na mwenye utasa, hata kuwepo na mwenye vitu vingi vitaondoka kwa sababu unamtumikia Mungu aliye hai. Sasa wewe unamtumikiaje Mungu aliye hai alafu na matatizo ya kukalie? Haiwezekani, haviwezi kukaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mmoja alinishuhudia hapo juzi, kwa sababu hamjui. Ndugu zake wakaenda kwa waganga wa kienyeji. Walipofika kule, sasa na yeye akatajwa. Sasa mganga akasema, mbona huyu simuoni? Huyu mbona simuoni kwenye bakuli langu? Wengine majina yao yapo. Nafikiri akamwambia huyu yuko Mwangaza EAGT. Haleluya. Huyu ameokoka. Maka yule mganga akasema, au ni wale wanaolialia? Ni wale walokole? Bwana asifiwe. Wakasema ndio walokole, ndio ameokoka huyu. Akasema huyu hao wameshindikana, huwezi kuwaona. Nyota yao haipo hapa duniani. Haleluya. Nyota ya mtu aliyeokoka haiko duniani. Waganga wa kienyeji hawawezi kuiona na hawawezi kurogwa, hawarogeki. Sasa ubaki bila kuokoka, wewe unakaliwa tu na wachawi.
Wanakuchezea chezea kwa sababu umewaruhusu. Haleluya. Aliyeokoka achezewi na wachawi. Asubuhi unaamka, yani mgongo, wenzio walikuwa wanakukalia, wengine wanakupiga ngoma. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtumikie Mungu. Vitu vingine hutahitaji kuombewa. Hutahitaji kuombewa. Hutatafuta mtu fulani akuombea, akupe sijui maji, sijui chumvi, sijui nini. Hutahitaji hivyo. Hiyo ni dalili ya kutotumika kwa Mungu. Kwa hiyo matokeo yake unatafuta tafuta kwa sababu hutumiki kwa Mungu. Ungetumika kwa Mungu, hivyo unavyovitafuta ungekuwa umevipata. Bwana asifiwe. Petro alimuuliza Yesu. Napenda kutumia maneno. Alimuuliza Yesu, tumeacha vyote tunakutumikia wewe Yesu. Unajua Petro alikuwa mvuvi. Alikuwa anavua samaki, alikuwa na samaki, anapata samaki, anafanya biashara ya samaki. Na alikuwa anajua kuvua, alikuwa na uzoefu. Bwana asifiwe. Akamwambia tutapata nini? Hebu soma Mathayo 19. Anzia mstari wa 27 mpaka 29. Mathayo 19.
Neno la Mungu linasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Hebu simama hapo. Sikiliza sasa majibu. Sisi tumeacha vyote tukaja hapa kumtumikia huyu Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wameacha vyote? Kama kuna vitu umevibakiza hujaviacha, usinyoshe mkono. Kama kuna vitu umevibakiza usinyoshe mkono. Lakini kama umeacha vyote, hebu nyosha mkono. Nashukuru wale waliokuwa waaminifu ambao hawajaviacha vyote hawajanyosha mkono. Sasa uviache, unapata matatizo kwa sababu hujaviacha vingine. Kuna vitu umeendelea kuvishikilia. Haya yanawataka wale ambao wameacha vyote. Bwana asifiwe. Endelea. Mstari wa 28.
Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele.
Haleluya. Atapokea mara mbili, mara 10. Jamani. Na yeye aliyemwacha baba na mama. Wengine wanasema mimi siokoki, sio dini ya baba. Mwingine anasema mimi siokoki, mume wangu atanikatalia. Mwingine anasema mimi siwezi kuokoka sasa hivi. Hii kazi nitashindwa kulea watoto wangu. Wana vikwazo vingi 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 vingi. Lakini Yesu anasema yeye aliyeacha vyote. Bwana asifiwe. Yeye alipomwangalia Yesu, alipokubali kwamba nitakubali Yesu kwamba Bwana Mwokozi wangu, hakupiga kuhesabu. Unajua kuna watu ambao anashindwa kuokoka, anafikiri niache na kile, nikiache na hicho na kile. Inamfanya yeye asiamue kuokoka kwa sababu vitu vile vinafikiri vitamsaidia. Hajui vinamwangamiza. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hasa hapo Petro anasema tutapata nini? Kwa kukufuata wewe Yesu tutapata kitu gani? Hebu sikiliza majibu ya Yesu. Utapata mara 100 hapa duniani. Manake Mungu atakupa uzima, Mungu atakupa afya njema, Mungu atakupa kazi ya kufanya. Kama sio kazi, atakupa biashara ya kufanya. Chochote cha kufanya Mungu atakibariki. Anasema nitabariki kazi za mikono yenu. Haleluya. Kazi za mikono yako atazibariki. Hapa haijalishi unauza nyanya, haijalishi wewe ni mjenzi, haijalishi wewe ni fundi seremala, haijalishi wewe chochote utakachokifanya Mungu atauweka mkono wake kukubariki. Haleluya. Ukae ofisini atabariki na ofisi yako. Bwana asifiwe. Mungu anawabariki mpaka wa wale wanalima bustani ya nyanya. Unacheza na Mungu wetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini anasema nitakubariki hapa, lakini pia utapata uzima wa milele. Nina ahadi ya kuingia katika ufalme wa Mungu kwa sababu tu ya kuamua kumtumikia Yesu. Haleluya. Mwambie jirani yako, mtumikie Yesu. Kutumika kuna faida. Soma kitabu cha Ayubu 36 mstari wa 31. Ayubu 36 mstari wa 31.
Neno la Mungu linasema Ayubu 36,
Mstari wa 31.
kwani kuwahukumu kabila za watu kwa njia hizi, hutoa chakula kwa ukarimu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwani huwahukumu kabila za watu kwa njia hizi, hutoa chakula kwa ukarimu. Huyu ni Bwana. Yohana 12:26. Yohana 12:26.
Yohana 12:26. Neno la Mungu linasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Haleluya. Pale alipo Yesu na mtumishi wake atakuwepo hapo hapo. Yule anayemtumikia. Sisi ni mbegu iliyopandwa. Haleluya. Kwa hiyo lazima ukubali kupandwa mahali na kutumika mbele za Mungu ili umtumikie Mungu. Kubali kupandwa. Isaya 60 mstari wa 12 na 13. Naenda kumaliza.
Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia. Naam, mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Utukufu wa Lebanoni utakujia wewe, mberoshi na mtidhari na mteashuri pamoja, ili kupapamba mahali pangu patakatifu, nami nitapatukuza mahali pa miguu yangu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Urudie haya maneno baadaye ukajisomee mwenyewe nyumbani uandike. Sasa kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia. Naam, na mataifa haya wataharibiwa kabisa. Wasiomtumikia Mungu wanaangamia. Hawana ulinzi wa Mungu. Wanaangamia na magonjwa. Wanapotea. Wanaangamia na mambo mengi kwa sababu hawana ulinzi. Wanaangamia kwa sababu hawana ulinzi. Haleluya. Mungu asipokulinda hakuna ambaye hawezi kukufikia. Hakuna kitu adui, mchawi, nguvu yoyote duniani isiyoweza kukufikia, inakufikia, inakuharibu kwa sababu ina nafasi ya kukufikia. Lakini yeye amtumikiaye Mungu ana ulinzi wa Mungu. Chochote kibaya kina bounce, hakimfikii, kinarudi chenyewe, hakimgusi. Bwana asifiwe. Ndio maana mtakula hapa, wengine wote mnakwenda chakula kile kina sumu, mtu wa Mungu atapona, wewe utakwenda kuzikwa. Biblia anasema mtakula vitu vya kufisha wala vita wadhuru. Bwana asifiwe. Ili kuonyesha kwamba imekutikisa kidogo, tutasikia tumbo kidogo nimepata shida.
Lakini Mungu ataiyeyusha ile sumu, itatoka. Lakini ndio kuna wengine tayari wameshaangamia. Kwa nini? Mwingine analindwa na Mungu, mwingine yuko peke yake, hana ulinzi wa Mungu. Bwana asifiwe. Zaburi 92, soma mstari wa 12 mpaka 15.
Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Haya maandiko mazito sana. Mwenye haki atastawi kama mtende. Mtende ni mti ambao umewekwa kwenye Biblia, unapandwa kwa jangwani. Sasa mtu wa Mungu anastawi kama mtende, manake haijalishi hali ya hewa na mazingira, lakini bado atastawi. Wakati wengine wanahangaika katika hali ya uchumi na maisha magumu, lakini yeye atakuwa kama mtende uliyekaa jangwani. Unatoa maji, una majani mabichi. Haleluya. Bwana asifiwe. Alafu anasema waliopanda katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Wakiwa bado wazee, bado wanaendelea kumtumikia Mungu. Haleluya. Wana matunda ya uzeeni. Bwana asifiwe. Haleluya. Watajaa utomvu, manake watakuwa na ubichi, sio wakavu. Watakuwa wanatoa utomvu, bado wabichi, wana nguvu manake. Mungu ataendelea kuwatunza na walinda katika uzee wao. Mwambie jirani yako, mtumikie Mungu uwe na uzee mwema. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini usipokuwa na Mungu, shetani anakuchakaza kuanzia sasa. Sasa wenyewe wanasema, wanasemaje? Hebu kuna neno mnatumiaga, mshahara uzeeni, eh? Malipo uzeeni. Bwana asifiwe. Kwa sababu ujana wako umeutumia, shetani amekuchakaza, subiri uzeeni, ndio malipo yako yalipo hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wako tayari kumtumikia Mungu? Hebu usimame basi pale ulipo. Simama pale ulipo. Nisema nitafundisha taratibu. Sijui kama nimeweza. Maana mimi ni Mpentekoste. Funika macho yako. Kumtumikia Mungu ni jambo jema. Wewe unayemtumikia Mungu na kutia moyo, usiangalie kushoto wala kulia. Usiangalie maneno ya watu, usisikilize. Wanaokuvunja moyo usiwasikilize. Tena wakati mwingine usiwajibu. Mtumikie Mungu. Kwa Mungu hutapata hasara. Kwa Mungu utapata neema. Mungu ataendelea kukutunza. Na ninakwambia hao wanaokunena mabaya watakatika mmoja baada ya mwingine, wewe watakuacha. Watakuona ukiendelea na kusonga mbele ukimtumikia Mungu wako. Kwa sababu kwa Mungu hakuna hasara. Yeye ni mlinzi, yeye ni mponyaji, yeye ni mwokozi, yeye anatufunika na utukufu wake. Lakini wewe ambaye bado hujaamua kumtumikia Mungu, nakupa nafasi leo uanze kumtumikia Mungu. Chukua nafasi ya kumtumikia Mungu. Yakabidhi maisha yako kwa Mungu ili uweze kumtumikia. Yamkini inawezekana huko mahali hapa hujaokoka, una sita sita. Basi leo ni siku yako ya wokovu.
Ili Mungu ayabadilishe maisha yako, ujikabidhi kwake, surrender, jiachie kwake ili yeye akusaidie katika maisha yako. Maisha haya ni ya muda, hakuna atakayedumu milele na milele. Kuna maisha mafupi duniani. Kuna mahali ambapo Bwana Yesu amesema nakwenda kuandalia makao, kule tutaishi milele na milele, tutadumu, itakuwa furaha isiyokoma. Lakini maisha ya ulimwengu huu ni kujichakaza, ni kujiharibia, ni kuyaharibu maisha yetu. Kama hujaokoka, nyosha mkono wako na unasema leo nataka kumpa Yesu maisha yangu. Yesu awe Bwana na Mwokozi. Sio kwa sababu baba yangu na mama yangu wameokoka, hapana. Lakini mimi mwenyewe binafsi nahitaji Yesu ayabadilishe maisha yangu. Nahitaji Yesu aniokoe. Ni nafasi nzuri, maana unajijua wewe mwenyewe. Lakini kama umeokoka, jina la Bwana libarikiwe. Hebu sasa weka mkono wako kwenye moyo. Nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, unisamehe nilipotumika kwa udhaifu na kwa ulegevu. Kuanzia leo ninatubu. Ninahitaji kukutumikia kwa akili zangu zote, kwa nguvu zangu zote, kwa mali zangu zote, ili Mungu nisipoteze maisha yangu. Asante Yesu kwa kunipa neema hii ya kuwepo nyiwani mwa nyumba ya Bwana. Najua nimewekeza, nitastawi kama mtende, kama ule mwerezi wa kule Lebanon. Nitatoa utomvu na ubichi hata uzeeni. Asante kwa neema hii ya wokovu. Hebu mshukuru Mungu mwenyewe. Baba, nakushukuru. Baba, nakubariki e Mfalme. Neno lako Mungu lisianguke chini katika mioyo ya watu wako, lakini likapandwe katika kila moyo ili lizae matunda katika maisha yake. E Bwana, akaukulie wokovu, akasikie furaha ya wokovu katika maisha yake, akakutumikie Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, akauone furaha katika maisha yake yote, maisha yake ya ujana, maisha yake ya utu uzima, maisha yake ya uzee, kazini kwake, kwenye biashara, vyote anavyofanya, Mungu akasikie furaha ya utumishi wake mbele za uso wako Bwana. Ninakushukuru Mungu mtakatifu kwa neno lako e Bwana. Asante uliye mwaminifu, katika jina lake Yesu mwana Mungu aliye hai. Kama unaumwa, kama we ni mgonjwa, nyosha mkono wako pale ulipo na uchukue hatua uje hapa mbele niombe kwa ajili yako. Kama unajisikia ndani una vita vya afya katika mwili, Bwana Yesu ni mponyaji, yeye atasababisha uzima ndani yako. Inawezekana adui amekuletea maonezi juu yako. Bwana Yesu ni mponyaji na Mungu wetu atakwenda kukugusa. Unapofika mahali hapa, muamini Mungu, yeye ni mponyaji na kwamba yeye atakwenda kukugusa na kuponya. Wazee wa kanisa kusimama nyuma ili kuombea watu hawa. Bwana wa majeshi, yeye ni mponyaji. Sogea katika madhabahu, gusa kabisa ili niombe kwa ajili yako. Nyosha mkono wako huku mbele tunapoenda kuombea hawa. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mponyaji wetu. Umesema hutaweka magonjwa katikati yetu, na sisi tunakataa nguvu yoyote ya adui ya udhaifu katika miili ya watoto wako. Tunakemea kila kazi ya adui, kila nguvu ya ibilisi tunaiamuru katika jina la Yesu. Roho zozote chafu za maonezi naziapisha katika jina la Yesu. Kila kazi ya shetani na kuamuru sasa katika jina la Yesu. Wewe shetani uliyejihudhurisha katikati yetu, hauna mamlaka, na kuapisha katika jina la Yesu. Roho za mateso kwa jina la Yesu, homa ikamwachie, na amuru katika jina la Yesu, nguvu ya uponyaji ikawe juu yake Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu naapisha kazi za shetani. Toka, mwachie kwa jina la Yesu. Toka roho ya mateso ndani yake, na iamuru imwachie. Toka katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kila teso, kila ugonjwa, toka katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, naomba uzima ukapenye katika mishipa, nyama, damu na mifupa kwa jina la Yesu Kristo. Roho yake, nafsi na roho na mwili vyote vikafunguliwe. Madhabahu yako shetani naibomoa kwa jina la Yesu, navunja na kuiteketeza katika jina la Yesu Kristo. Toka, achia kila kazi ya shetani, naiteketeza katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, naomba uponyaji katika mwili huu, apokee uzima, nguvu yako Mungu ikamwatamie katika jina la Yesu. Nakemea kila kazi ya adui, toka, achia kwa jina la Yesu. Roho za mateso, toka, achia katika jina la Yesu. Roho za magonjwa na maonezi, toka katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Pokea uzima, toka na kuamuru adui umwachie katika jina la Yesu. Madhabahu yako naibomoa na kuivunja ndani yake, naiweka madhabahu ya Bwana wa uzima Yesu Kristo ikakae ndani yake katika jina la Yesu. Nakemea roho za udhaifu katika mwili, magonjwa, toka, achia kwa jina la Yesu. Mateso ya kila namna yakamwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba uponyaji wa afya yake, homa na mateso ya kila namna yamwachie, toka katika jina la Yesu Kristo. Takasa roho yake, nafsi na mwili, akawe mzima kwa jina la Yesu. Nakemea kila kazi ya adui, toka, achia kwa jina la Yesu. Mamlaka za giza, nguvu za kuzimu, roho zote za mateso, toka, achia kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Bwana wa uponyaji, Mungu wa uzima, mfunike. Nguvu yako ya uponyaji ikawe juu yake, ukamguse toka utosi hata uwayo, mishipa, nyama, damu na mifupa ikapokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Nakemea kila kazi ya adui, navunja na kuibomoa kazi yako shetani, toka, mwachie kwa jina la Yesu. Roho za mateso, mapepo ya kuzimu, toka katika jina la Yesu. Maagano ya kila namna na yaapisha katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ya ibilisi naivunja na kuibomoa katika jina la Yesu. Toka, mwachie. Kila pando lisilopandwa na wewe Baba naling'oa katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ulionipa nang'oa kila kazi ya adui katika jina la Yesu. Akapokea uzima, uponyaji, vifungo vikamwachie katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukamponye, apokee uzima. Funike kwa damu yako Yesu. Nguvu ya udhaifu ikamwachie, kila teso likamwachie katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Sante Bwana kwa ajili ya uponyaji. Na wakabidhi wote mikononi mwako Bwana, uwafunike kwa damu yako Yesu, walinde na kuwatunza, uwaponye Bwana. Wewe Mungu kawatetee na kuwashindia hata mchana wale wanapoondoka kurejea majumbani kwa mapumziko mafupi. Bwana Yesu uwe pamoja nao. Mungu mtakatifu, hata utakapoturejesha tena jioni, katika jina lako Yesu ninaomba, wote tuseme amen. Mungu akubariki. Basi tutasalimiana pale nje kwa ufupi. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki.